Tumekuwa katika hiki kikao leo na kamati ya Bunge ya Afrika Mashariki, kama makamu ambavyo amekwisha zungumza, ni vitu ambavyo tunavitegemea sana sisi kama mawakala, Umoja wa Mawakala wa Meli, tunategemea sana facilitation ya trade itakapokuwa imekuwa complete katika bandari yetu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya performance ya meli zetu. Meli zetu zinapoingia na kutoka itachukua muda mfupi sana, kwa sababu tunachohesabu meli, tunahesabu meli as meli kama inavyokuja, lakini pia tunahesabu meli kuona makonteina kama extension ya meli. Makonteina yanapotoka mapema yanakwenda kwa wateja, basi naye tunayategemea kurudi mapema. Sasa hayawezi kutoka mapema kama hii trade facilitation isipoweza kuwa imekamilika kutoka nchi zote ambazo ziko zinahusika katika jumuiya hii. Mizigo inapotoka kwa haraka basi na kurudi tunategemea mizigo ile itarudi kwa haraka, makonteina ambayo ni ya wenye meli. Kwa hiyo tunachofanya sisi, tunachosema, tunapongeza mamlaka ya bandari kwa kweli kwa development ambayo inafanyika na extension ambazo zinafanyika, development za kuchimba, kuruhusu meli kubwa. Tunategemea sifa ya mamlaka ya bandari Dar es Salaam Port kuwa kubwa sana itakapokuwa imekamilika. Meli zinazokuja hapa zitaongezeka urefu na upana kama nchi zingine kubwa duniani zinavyohandle hizo meli. Tunaweza tukapunguza kwa namna fulani idadi ya meli kuja, lakini tukawa na meli kubwa hata kama ni chache, lakini zikakidhi haja ya kuleta mizigo ya watu wengi katika nchi zetu ambazo zinahusika na zinazotumia bandari ya Dar es Salaam kama gateway to ocean. Kwa hiyo sisi tunapongeza na tunasema hizi system kama tulivyojitokeza kwa upande wa TRA pamoja na wenzao revenue authorities za nchi zingine, bado kuna compatibility ya systems bado inatofautiana kama tulivyoona kwenye kikao, ambayo ina cause delays. Kilio chetu sisi wakala wa meli ni meli zifike, ziingie, zifanye kazi, zimalize, zipakie mzigo, ziondoke bila kucheleweshwa, bila kukaa nje kule kusubiri kwamba hakuna nafasi au kuna nini. Hapana, hicho kitu ndio ambacho tunaomba tunapoendelea na mabadiliko haya na development renovation ya mamlaka ya bandari, tu solve hili tatizo pia la uwekaji wa mizigo. Nafasi iwepo. Tunashukuru kwamba Ruvu kule kuna yadi ambayo inakwenda kuanzishwa ambayo itakata for transit containers. Local nafikiri zitatumika huku huku labda na ICD ambazo zilizopo. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kupata nafasi ya kutosha katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Hii yatakapokuwa effectively Ruvu ikaanza na hizi ICD zingine zikawa zinafanya kazi, basi tunategemea meli zetu hazitachelewa nje hata kidogo. Tutakuwa tuna meli inakuja, inapata bethi, inafunga, inapakua mzigo, inapakia kama kuna export, inaondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri tuta improve na tutakuwa ni classic port in East Africa ambayo itakuwa inaonyesha a very good development ya performance ya meli pamoja na performance ya port pia.